Ni kitu gani ambacho nakubali kwa kutoka kwa msanii Kusah? Tumweke kama msanii Kusah.
Kiukweli mimi nampenda, afu hana mambo mengi. Yaani yeye yupo tu hapo. Aunty Ezekiel hapana, hajawahi kuwa rafiki yangu.
Inasemekana za chini ya kapeti upo kwenye mahusiano na Kusah.
Maswali yako nauliza kila
Hivi ushawahi kupendwa na mume wa mtu afu unajua kabisa huyu mume ana mke wake nyumbani na anakupenda kinoma na anakusumbua kinoma?
Yeah, ishanitokea.
Ni kitu gani ambacho nakubali kwa kutoka kwa msanii Kusah? Tumweke kama msanii Kusah.
Kiukweli mimi nampenda, ana nyimbo nzuri. Yaani nyimbo zake, afu hana mambo mengi. Yaani yeye yupo tu hapo.
Wacha.
Kwa hiyo ni msanii wangu, mimi ni shabiki yake sana.
Na una urafiki na Aunty Ezekiel?
Aunty Ezekiel hapana, ila ni mtu ambaye naye tunakutana basi hivyo tu ananijua, mimi namjua Aunty Ezekiel, yeye ananijua Karen, basi ila hajawahi kuwa rafiki yangu.
Inasemekana za chini ya kapeti upo kwenye mahusiano na Kusah.
Usipende kuharibu ndoa za watu. Yule si ana mke wake.
Unamaanisha nini?
Sasa mimi nakuwaje na mahusiano naye?
Kuna watu wapo kwenye ndoa lakini bado pia wanawake wa nje, michepuko na vitu kama hivyo. Harmonize ametoa ngoma atakuwa side nigga.
Sijui. Sina mahusiano naye.
Hauna mahusiano na Kusah kabisa.
Ndio.
Wacha.
Maswali yako nauliza kila sina mahusiano naye.
Nani?
Kusah.
Lakini ngoma yake unaipenda.
Sasa wewe hujawahi kuwa shabiki wa mtu. Yule si msanii? Yeah. Kwa hiyo tunampenda kama msanii.
Hujawahi kukutana na Aunty Ezekiel hata siku moja?
Nishakutana naye sana sana.
Story nini mnapiga nini mambo vitu kama hivyo.
Nimeshakwambia sio rafiki yangu, lakini tunapokutana hivi tumekaa lazima tusalimiane, sisi ni binadamu. Yeah.
That's nice. Karen, kwa kumalizia, una mtoto vile?
Nina watoto, sio mtoto.
Wangapi?
Wawili.
Baba wote mmoja au tofauti tofauti?
Kila mtu na baba yake.
Wacha. Uko vizuri.
Thank you.
Mtoto wako mwisho sasa hivi ana miaka mingapi?
Ana mwaka na nusu.
Wa kwanza?
Ana miaka 6.
Huyu wa pili ndo unaishi na babake au ndo upo kwenye mahusiano na babake?
Yes.
Wa kwanza ilikuwa
Sitaki kuongelea mambo ya familia yangu sasa, tuongelee mambo mengine.
ulishai kupitia kipindi cha kuwa single mother?
Zamani.
Nipe hiyo situation kidogo ki experience. Yaani unajua the way ulivyokuwa peace hivi, yani mtu anaweza kujiuliza, da kweli kumbe Karen naye kashapitia mavitu ambayo sisi tunapitia huko, kwa sababu kuna wengine wanalalamika sana, oh ada na nini nini na nini, wanampeleka mpaka mzazi mwenzake polisi na vitu kama hivyo. Kwako ilikuwaje?
Kiukweli kwa mimi hapa, niliupitia kwa sababu halikuwepo mbali, lakini sikuwahi kuonaga uchungu au changamoto yoyote kwa sababu kila kitu nilikuwa naweza kukifanya. Kama ada nilikuwa naweza, kodi nilikuwa naweza kulipa, kila kitu. Kwa hiyo haijawahi kunitia changamoto hiyo.
Ulikuwa unalipa yani kupitia kazi zako mwenyewe au kuna mtu kidogo anakusupport?
Yes, kazi zangu mimi mwenyewe. Of course mimi nina kazi nyingi ambazo mnazijua na ambazo pia hamzijui. Kuna biashara zingine huwezi kuweka kila kitu hadharani. Sasa mimi ningekwambia sasa hivi na boda boda, kwa hiyo utakuja kuniungisha. Kwa hiyo kuna biashara ambazo zinaendelea kusukuma maisha mengine. Biashara kama hizi ndio unaziweka public kwamba okay, ofisi yangu iko sehemu fulani, kwa hiyo njoeni mtanisupport. Lakini hizi zingine za kusukumiza maisha yaendelee kwenda sio lazima.
Ushawahi kudate na mwanaume ambaye umempita miaka?
Mimi nimempita? No, haijawahi kutokea.
Inawezekana labda ikatokea.
Sidhani.
Hauwezi kudate na mwanaume ambaye umempita miaka.
Labda ikitokea huyu niliokuwa naye amefariki. Kwa sababu swala la kumwacha ni uongo. Ndio itatokea.
Na unaweza ukadate na mwanaume ambaye umempita kipato.
Kipato, yes. Hiyo naweza.
Hiyo uchague.
Hiyo fresh.
Hivi Karen, wewe ni mwanaume aina gani ambaye wewe anakuvutia?
Mimi bwana napenda mwanaume mwenye utu, mwenye hekima, mwenye busara, anayenitekea vizuri familia yangu, anayeweza kuniongoza mimi. Yaani kwamba Karen, usifanye hivi, usifanye hivi, ukifanya hivi itakuwa hivi.
Hivyo. Kwa hiyo sio kwamba utakuja tu na pesa zako then haunifanyi chochote yani.
Kitu gani ambacho hukipendi tabia huenda kwa wasichana wa Bongo, hususan Bongo movie wenzako?
Naweza kuongelea tabia za watu.
Moja tu, unajua kuna vitabia fulani vinakukeraga sana wewe, ambavyo da sasa hii wewe viache tu.
Sipendi tu tabia za, unajua kuna uongo au za kumpakazia mtu uongo, mtu ambaye humjui. Yaani utakuta kuna mwanamke mwenzako anakuchukia yeye, lakini the way anapokuongelea mbele ya watu, yaani kama anakujua sana, alafu anakuongelea vitu vya uongo ambavyo vinakuharibia wewe. Hicho ni kitu ambacho sipendi.
Ushakupakazia story ambayo hukuipenda kabisa na ilikukera?
Ndio maana nikasema, kwa sababu ndio nimeona ni kitu kirahisi afu cha haraka haraka kukielezea.
Ni kwa ulipakaziwa kitu gani labda?
Wewe umeshaniuliza kwamba tu ni kitu gani, kwa hiyo hivyo vingine tuachane navyo.
Waacha. Uliambiwa umechukua mke wa mtu, mume wa mtu nini?
Hizo zinatokea afu ni vitu tu ambavyo vinatokea kwenye maisha, kwa hiyo kawaida, ila kitu ambacho sikipendi ndio hicho.
Hivi ushawahi kupendwa na mume wa mtu afu unajua kabisa huyu mume ana mke wake nyumbani na anakupenda kinoma na anakusumbua kinoma?
Yeah, ishanitokea.
Ilikuwaje, ulikubali?
Sijakubali kwa sababu mimi na mahusiano yangu.
Lakini ishatokea usumbufu kama huo
Kwenye mtu kunitaka? Yes, ishanitokea.
na ni mume wa mtu.
Ndio.
Karen Simba.
Yes, ishanitokea kwa hiyo ila sikuweza kwa sababu mimi tayari na mahusiano yangu.
Bwana, mimi nikushukuru sana mwanangu kwa time yako ulionipa leo hapa kwako. Kwa mtu ambaye hapa juu hapa Goba hapa sehemu ya Karen Simba kwenye liquor store, sijui nipaite hivyo au sijui pengine nipaitaje, unaweza kumuelekezaje?
Yeah. Hapa tunapatikana, request yetu inapatikana Goba kwa Wazi. Kama unatokea Mbezi Beach unapitia Masana ni Goba kwa Wazi. Kama unatokea Mlimani City unakuja Goba Center then Goba kwa Wazi. Kwa hiyo karibuni sana. Na sehemu nyingine kutupata Instagram kwenye page yetu ya Karen Simba, kuna namba, kuna location, mnaweza mkaja.
Hivi siku nyingine huwa unahudumiaga hapa wewe mwenyewe?
Mara chache sana kiukweli, lakini mara nyingi nipo.
Au sio? Bwana anaitwa Karen Simba, as you see, na mengi ambayo tumeongea na imani utakuwa umeenjoy sana, uende kwa uyajui kupitia hii interview utakuwa umeijua. Behind the camera kumita Omi, I go back and I'm Twitch. Until next time.